But I'd like to start with a question here with so many
Lakini nipende kuanza na swali ambalo wengi
savvy people in the room.
watumishi wengi hapa,
What is reach in this room?
swali ni hili kwamba je, kufikia maana yake ni nini?
In the Bible, Luke chapter 10, verse 2,
Katika Biblia kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 2,
the Bible says, He told them, the harvest is plentiful,
hiki ndicho Biblia inavyosema. Akawaambia kwamba mazao yako tayari, mavuno yako tayari,
but the workers are few.
lakini wavunaji ni wachache.
Ask the Lord of the harvest,
Hivyo basi tumuombe Bwana wa mavuno
therefore, to send out workers
aweze kuwatuma watendakazi katika shamba lake.
into his harvest field. This brings me back this message, and I want to bring back to one story that I remember.
Na nipende kuwasimulia kisa kidogo.
One day, walking into the office of Hope Channel International,
Siku moja nikiwa naenda ofisini Hope Channel International,
I remember stumbling into looking at the president's office, President Vyacheslav's office.
nilitazama ofisi ya mwenyekiti wangu wa Hope Channel,
Against his wall, there is this two plaques
na ukutani kwake kuna sahani hizi mbili.
that YouTube gives you every time your channel reaches 100,000 subscribers.
Kuna zile tuzo ambayo YouTube wanakupatia pale ambapo unafikia subscribers 100,000.
Yes. And right here on the screen, we can see,
Na hapa kwenye kiambazo unaweza kuona
and for some reason, I don't know why it caught my attention that day, but looking at it, we had two channels that reached over 100,000 subscribers.
tuna channel mbili ambazo zimezidi zaidi ya subscribers 100,000.
Which one is Hope Kids with 186,000 as of last week,
Tunayo Hope Kids ambayo ina subscribers 186,000
and Hope Sabbath School with 144,000 as of last week as well.
na Hope Sabbath School yenye subscribers 144,000.
But then I thought, this is a big number.
Na nikajiuliza, hii ni namba kubwa,
But this is not just a number. These are thousands of people who came across this content.
lakini hizi si namba tu, bali ni watu ambao walikutana na maudhui haya,
They viewed our content. They commented on their content.
wakatazama maudhui yetu, wakatoa comment zao,
They engaged with us somehow.
walishirikiana nasi kwa namna fulani,
And we reached them.
na tukawafikia watu hawa wote.
Now, imagine how many people we have here today.
Hivyo fikiria wangapi wetu hapa leo,
Times that as many thousand times as you need to,
na ukizidisha maelfu na maelfu zaidi, na upate hiyo taswira
to try and picture 100,000 people
ya watu 100,000,
with a simple video.
na unawafikia watu hawa na video ndogo tu.
And then I asked myself,
Nikajiuliza tena,
these are not just numbers.
hizi si tu namba,
These are actual people who are part of something much bigger.
lakini hawa ni watu halisi ambao wapo sehemu ya kitu kikubwa zaidi yao.
Now, on a show of hands,
Hebu kwa kunyosha mikono,
how many people here manage a social media platform?
ni wangapi hapa wanamiliki chombo chochote, platform yoyote, social media yoyote, Instagram, Facebook? Kwa mikono tuweze kunyosha.
Or multiple, more than one, one or more?
Au una account zaidi ya moja kwenye vyombo mbalimbali vya kijamii?
Yeah. And how many of you know the total reach of your platform?
Na ni wangapi mnafahamu, je, mnafikia watu wangapi kwenye vyombo vyenu hivyo vya mawasiliano, mitandao hiyo ya kijamii?
Now, can you imagine when you can see that reach on an entire network?
Je, unafahamu itakuwa ni ajabu kiasi gani ukiona namna mtandao mzima unavyoweza kufikia watu?
However, sometimes we are trying to do too much
Muda mwingine tunahitaji kufanya zaidi kwa kadri tunavyoweza, kwa haraka, kwa haraka na kwa ubora, kwa uwezo tulio nao,
as fast as we can, the best as we can, with the abilities that we have, and with the best intentions in heart.
na tukiwa na makusudi mazuri tu moyoni.
Oftentimes, we end up
Lakini mara nyingi tunajikuta tunaishia
broadcasting at scale,
tukitangaza kwa upana,
but measuring in fragments.
lakini tukipata matokeo madogo madogo.
And sometimes I think we just need to stop and focus on how we can actually account for these engagements.
Na tunapaswa sasa kupiga tathmini ya namna tunavyoweza kufikia watu wengi zaidi.
I remember riding in the car last night, going back to the hotel.
Nakumbuka jana nikiwa nina Hotelini,
we had the privilege of being accompanied by our brother Gideon.
tulikuwa na kaka Gideon hapa.
And as we're talking about many things. We're talking about how beautiful and welcoming this country is.
Tulikuwa tukizungumza mambo mengi, namna nchi yetu ilivyo ya ukarimu,
The great weather, which is always, oh, you guys always have a perfect weather.
na hapa nyie mnafurahia hali ya hewa nzuri kabisa
Beautiful landscape,
na mna mandhari mazuri
very good food.
na kuna chakula kizuri pia,
Side notes, believe it or not,
na muamini kabisa
this was closing when I arrived.
hili koti lilikuwa likibana nilipofika,
But nonetheless,
lakini hata hivyo,
but one thing that we also stumbled on our conversation
moja ya mambo ambayo tulizungumza jana
is of how many multiple hats we wear in our organizations.
ni juu ya sehemu au nyadhifa mbalimbali tunazozishika kwenye taasisi zetu.
Trust me, Hope Channel International is well aware of the many hats they have to wear multiple times. We do that sometimes as well. We have our job titles, but within the job titles come so many other subtitles, and then all those subtitles comes more responsibilities and things that we don't even put on paper, but we just do.
Kwenye vyeo vyetu tuna majukumu mengi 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 sana chini ya vyeo vyetu ambayo hatuwezi kuyataja yote.
And Brother Gideon mentioned of when he started talking
Na Gideon akasema alipokuwa akianza kuongea,
and letting us know the many roles that he plays here
akituambia juu ya kazi mbalimbali anazozifanya hapa
at division, conference, Hope Channel level,
kwenye conference, hata kwa Hope Channel,
I'll be honest, my head exploded. Like,
na kwa kweli kichwa changu kikaanza kuuma.
brother, I got to understand. This reassures what we just mentioned here a few minutes ago,
Na hiki ambacho tumekisema hapa dakika chache zilizopita
which we bring back to Matthew chapter 9, verse 37, 38, which says, the harvest is plentiful,
kinaturudisha kwenye Mathayo 9 mstari wa 37 hadi 38. Naye inasema mavuno yako tayari, lakini watendakazi ni wachache.
but the workers are few. As the Lord of the harvest, therefore, ask him to send out workers into his harvest field.
Hivyo basi aombwe Bwana wa mavuno aweze kuwatuma watendakazi shambani.
Wait, wait a second. In the beginning, I said Luke, not Matthew.
Ni mwanzo nilisema Luka, sasa ni Mathayo.
This is one of many examples of how the Bible repeats a promise, an idea, in order
Hii ni moja ya mifano ya namna Biblia inavyorudia rudia ahadi zake au amri zake, kuweza kutilia mkazo
to reassure of how cohesive the Bible is,
namna ambavyo Biblia ilivyo,
but also the many points that needs to be made for us so we really understand how important this is.
lakini kwa mambo mengi ambayo lazima tukumbushwe kufahamu umuhimu wake.
Now, this passage goes very much along with everything that we do because we are here
Hili fungu linaendana na kila kitu tunachokifanya,
a bunch of communicators,
maana tuko hapa kama wana mawasiliano, viongozi
leaders that are called to harvest peoples
ambao tumeitwa kwa ajili ya kuvuna katika shamba la Bwana, kuongeza mavuno katika ufalme wa Mungu.
to the kingdom of God. There is a lot of them,
Na mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache.
and the workers are few. And this is pointed in the Bible twice, in the Gospels, specifically in Luke and Matthew, because Jesus wanted them to understand how important this message is.
Na inatajwa mara mbili kwenye vitabu vya Injili, kwenye Luka na Mathayo, kwa sababu Yesu alihitaji wafahamu umuhimu wa ujumbe huu.
And one of the reasons why we see them twice in the Bible, once in Luke and once in Matthew,
Na moja ya sababu tunaona mafungu haya yanarudiwa kwenye Mathayo na Luka
is because the disciples understood them.
ni kwa sababu wanafunzi walipaswa kufahamu hili.
The bold mission with Hope Channel Network is
Moja ya makusudi ya Hope Channel
it's a bold vision.
ni njozi kubwa sana.
Yeah, not bald.
Sio upara, sisemi upara, lakini ninazungumzia bold, yani kwa ujasiri.
I mean bold, courageous. That God has called us to do something big.
Ni jukumu kubwa ambalo Mungu ametuitia kufanya.
God has called us to reach 1 billion people globally with the message of eternal hope
Mungu ametuita kuwafikia watu bilioni 1 na ujumbe huu wa matumaini kwa mwaka 2030.
by 2030. The harvest is great, but the workers are few,
Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache na muda ni mfupi.
and the time is running short. I keep asking myself sometimes,
Ninaendelea kujiuliza mara nyingine,
as We bring together many analogies that keeps reminding us
Huwa kuna mifano mingi inayotukumbusha
of the different ways and tools that God works
juu ya namna ambavyo Mungu hutenda kazi kuhubiri Injili na kuwafikia watu.
to preach the gospel and to reach people. I was watching a video the other day of a preacher,
Nilikuwa nikitazama video ya mhubiri mmoja
and he was making an analogy specifically about Joseph of Arimathea,
na alikuwa akitoa mfano wa yule Yusufu wa Arimathaya
who happens to be a wealthy, influential, kind of considered politician.
ambaye alikuwa ni mtu tajiri anayefahamika, anajihusisha na siasa kidogo na biashara,
Some may agree, some may disagree. But the analogy that he was saying was specifically on the day of crucifixion,
lakini mfano aliokuwa akiutoa ulikuwa unahusiana na siku ile ya kusulubiwa kwa Yesu,
that by the time Jesus died,
ya kwamba siku ile Yesu aliposulubiwa
his body was taken down from the cross.
mwili wake ulitolewa msalabani,
But the workers were not allowed to move the body as the Sabbath hours was about to reach, was about to come close.
lakini hawakuruhusiwa kuushusha ule mwili masaa ya Sabato.
And with that, not even the disciples, not even Mary,
Na kwa hilo sio wanafunzi wala sio hata Mariamu,
there was Joseph
kulikuwa na huyu bwana Yusufu, Yusufu wa Arimathea, ambaye kupitia mvuto wake
of Arimathea, who through his influence was able to talk to the officers
aliweza kuzungumza na viongozi
and was able to gather Jesus' body
na aliweza kuupata mwili wa Yesu Kristo na kuupeleka kaburini.
and take it to the tomb. Now, why do I bring this analogy?
Sasa kwa nini ninaleta mfano huu kwenu?
Is because Jesus used as many ways as he can
Ni kwa sababu Yesu alitumia kila njia aliyoweza
to conduct his work.
kuweza kufanya kazi yake.
If it wasn't for that influential man,
Kama isingekuwa wale watu maarufu,
Jesus' body would have been left there for over 24 hours.
mwili wa Yesu ungebaki msalabani kwa zaidi ya masaa 24.
And he closed with an analogy
Na huyu mhubiri akafunga mfano huu akisema ya kwamba muda mwingine
saying that sometimes Jesus works through influential people that can go
Yesu hutenda kazi kupitia watu maarufu ambao wako tayari kwenda pale ambapo watu wake wanashindwa kufika.
where his people cannot.